Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa.
Ruto amepata suluhu pale Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kabla sijakuwekea uendelee kusikiza vile ambavyo Ruto anajitetea baada ya kujifunga na baada ya Samia Suluhu Hassan kumwaibisha mbele ya Watanzania, na kuomba unipe muda wako unisikize. Saa zingine ni ngumu na pia saa zingine ni ngumu sana. Anyway, Ruto alikuwa pale Tanzania, ila tu kila ambacho ameenda kukifanya pale ni kuongea uongo, mambo ambayo haya exist kabisa. Imagine mtu anadanganya home and away. Ni mbaya sana. Wakenya wameshangaa. Ruto anaenda kulaunch projects zenye hata they does not even exist. Haogopi. Ndio maana mi huwa nawaambia kuwa huyu jamaa anaitwa Ruto, this president of Kenya, huyu Ruto, achana na yeye. Kama kuna mtu ambaye haogopi lolote ni yeye. Imagine anaongea uongo akiwa nyumbani na akiwa even away bado anaongea uongo. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kusukuma na siku zinaendelea kusonga, miezi inaendelea kuisha. We are approaching 2027. Na kila ambacho hata before nianze kuongea, kila ambacho tunakiomba sisi kama Wakenya ni kuwa kile ambacho kilitendeka Tanzania tarehe 29 kisiweze kutendeka hapa Kenya. Hilo ndilo ambalo tunakataa na tunalikashifu kabisa. Hatutaki kuona watu wakifa, hatutaki kuwapoteza ndugu zetu, hatutaki kuona vita hapa Kenya. Mbona naongea hivyo? Kile ambacho kiliweza kutendeka pale Tanzania huenda kikajitokeza hapa hapa Kenya, kwa sababu tuliweza kukiona tena pale Uganda kilitendeka. Na unajua these people, huyu ni Samia Suluhu Hassan, huyu ni William Samoei Ruto na huyu ni Yoweri Museveni. Au watu wako hivi ni kama ndugu na dada, ni mandugu. Na ndio maana tunataka kukashifu hiki kitu na mapema kuwa isiwe kuwa Ruto alienda kuchukua notes pale Tanzania. Isikuwe kuwa ni notes aliendea, isikuwe kuwa ni njia alienda kuelezwa ya kufanya ili aweze kukifanya kile ambacho kiliweza kutendeka pale Tanzania tarehe 29, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilituumiza hata sisi ambao si wa Tanzania. Tuliwaona Watanzania ni majirani zetu wakilia, wakisikia vibaya kwa kupoteza ndugu zao. Tuliwaona wakiwa na uchungu sana. We are praying that that thing not to happen here in Kenya. The reason why I'm saying isikuwe kuwa ni notes yameendea pale, tell me why anaenda na kila ambacho anakizungumza ukijaribu kukisikia hakieleweki. Ni kipi ambacho aliendea pale? Ndio maana hata Wakenya wanacheka, wanasema kuwa this man anyway now he is becoming an international liar. Because hakuna venye mtu anadanganya akiwa nyumbani na akaenda pale nje bado akaendelea kueneza uongo. We were waiting for the speech na tulikuwa tunafikiria kuwa angalau ataongea mambo ambayo tutasema ndio amejaribu kuongea kwa sababu ako kwingine, ila tu bado mambo ni yale yale.
Na ndio maana Wakenya, 2027 is around the corner. Ni miezi chache sana ambayo imebaki. Ebu kila Mkenya akakanyage na akachoose very wisely. As we are praying that acha tupate viongozi ambao tunawataka sisi kama Wakenya, si viongozi ambao wanajitakia kuwa viongozi Kenya, lakini tupate wale viongozi ambao tunawataka sisi. Na si eti ni president peke yake, even all other seats. You know what's happening, even for the governors. Tuchague wale watu angalau wataweza kutusaidia. Imagine kama saa hii niliweza kuona fuel ilipanda ikapanda na pesa mingi sana, ambapo nao wakati imepanda hivyo mnaona vile maisha imepanda. Sasa hivi Wakenya wanalia right, left and center. Why? Bei ya mafuta iliweza kuongezeka kwa pesa mingi sana, na mnajua mara mingi kuwa bei ya mafuta ikiweza kuongeza, kila kitu huwa kinaongeza. Na ndio maana saa hii mnaona hata nyanya imekuwa ni gold, unaionea kwa umbali. Mmeona kuwa kila kitu, mafuta mboga, hata ile chumvi ambayo haijawahi panda bei saa hii imepanda. Everything now. Na hapo ndio tuko sasa. Na ndio maana mimi nasema kuwa acha tujaribu, tuchague wale viongozi ambao tunataka, wale ambao tunaona at least watatusaidia kwa mambo kama haya. Wasikuwe ni watu ambao wanaingia pale to benefit themselves, ni vibaya sana. Anyway, Ruto alikuwa pale Tanzania, aliweza kujifunga Samia Suluhu Hassan akajinasua, akasema kuwa yeye alishangaa, alishtuka kusikia Ruto akisema kuwa kuna refinery itajengwa pale Tanzania. Hebu msikize vile alijitetea. Na unapoendelea kumsikiza, nikuombe tu jambo moja, mpenzi mtazamaji, niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe, na kuomba uweze kunisubscribe pia kwenye YouTube channel. Hebu msikize.
Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa, because the building of a refinery is a big opportunity. Big opportunity to business, big opportunity for industrialization, big opportunity for petrochemical industries, fertilizer industries, plastics industries. And when I had a conversation with President Museveni, our discussion was about how to industrialize our region using our resources. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. It is an investment that the government of Kenya is willing to invest. The government of Uganda is willing to invest. You have heard, I'm sure, my good brother Paul Kagame, I'm told, said yesterday they are willing to invest. And many other countries are willing to invest. I hope Tanzania is also willing to invest.